Tutashirikiana katika
Bwana Yesu asifiwe. Nami hapa nashukuru Mungu kwa ulinzi wake ambaye amenipea. Nimesimama hapa kumshukuru Mungu kwa mambo amefanyia dadangu. Alikuja kunitembelea hapa, nadhani kama kuna wengine walimuona. Alikuwa na ugonjwa yenye sijui jina lake, alipatikana ako na TB, alipatikana na ugonjwa mwingine yenye lungs inakunjana inakutana na roho yake. Sasa matibabu alipitia na alipitia hali ngumu sana. Nashukuru Mungu leo hii amesimama, anafanya mambo yake na alienda hata shuleni. Nashukuru Mungu kwa hayo. Hiyo ugonjwa ilimwanza last year mwezi wa 4, ilimtoa shule kama ako form 3. Nashukuru Mungu amerudi tena shuleni, tena anaenda kuoa.
Tushirikiane katika Zaburi 147. Msifuni Mwenyezi Mungu, jinsi gani ilivyo vizuri kumwimbia sifa Mungu wetu. Yeye ni mwema na anastahili kuimbiwa sifa. Mwenyezi Mungu anajenga tena mji Yerusalemu. Anawarudisha Waisraeli waliokuwa uhamishoni. Anawaponya waliovunjika moyo na kuwatibu majeraha yao. Anaamua idadi itakayokuwako kwa nyota na kumsiba sote majina yao. Bwana wetu ni mkuu, ana nguvu nyingi, maarifa yake hayana kipimo. Mwenyezi Mungu hawakweza wanyenyekevu, lakini huwatupa maovu mavumbini. Mwimbieni Mwenyezi Mungu nyimbo za shukrani, mpigieni kinubi Mungu wetu. Yeye ulifunika anga na mawingu, ulitengenezea nchi mvua na kuchipusha nyasi milimani. Huwapa wanyama chakula chao na kuwalisha makinda ya kunguru yaliyopolia. Yeye hataki nguvu za farasi wala hupendezwi na shujaa kwa askari, lakini hupendezwa na watu wamchao, watu wanaotegemea fadhili zake. Msifu Mwenyezi Mungu, ee Yerusalemu. Msifu Mungu wako, ee Sioni. Maana yeye huimarisha milango yako, huwabariki watu waliomo ndani yako, huweka amani mipaka mwako, hushibisha kwa ngano safi kabisa. Yeye hupeleka amri yake duniani, na neno lake hufikia lengo lake. Haraka. Hutandaza theluji kama baba, huwatawanya umande kama majivu. Huleta mvua ya mawe kama kokoto, kwa ubaridi wake maji huganda. Kisha hutoa amri, maji hayo yakageuka. Huvumisha upepo wake, na ukatiririka. Humjulisha Yakobo ujumbe wake, na Israeli masharti na maagizo yake. Lakini huyatendea hivyo mataifa mengine. Watu wengine hawajui maagizo yake. Msifuni Mwenyezi Mungu. Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ilivyokuwa mwanzo, ndivyo sasa na hata milele. Amen.
Wabariki watumishi wako hawa, ndugu Josephat pamoja na mke wake Sara. Tazama Bwana, wameingia katika madhabahu yako e Bwana, walikuja kutoa shukrani na sifa zao kwako kwa kutumbia wema wako kwao, na sasa wanapojiweka wakfu kwa utumishi wako, tunaomba kwamba utawapaka mafuta ya Roho Mtakatifu ili kwamba huduma watakayokutolea kanisani na kwa wote walio na mahitaji kwa jina lako ilete utukufu kwako. Bariki kutoka kwao na kuingia kwao tangu sasa na hata milele.
Mwambieni Bwana asante wanadamu, mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante wanadamu, mwambieni Bwana asante kweli, mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante. Alipokufa tulipona sisi, Alipokufa tulipona, alipokufa tulipona, alipokufa tulipona. Mwambieni Bwana asante yana, mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante.
Ujiweke wakfu kwa Bwana, ujiweke wakfu kwa Bwana katika yote utendayo, ndugu Josephat, na karama zake zote na mwenendo wako na siku zote utafute kumtukuza Bwana katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ujiweke wakfu kwa Bwana dada Sara katika yote utendayo na karama zako zote na mwenendo wako na siku zote utafute kumtukuza Bwana katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuombe kwa ajili ya sadaka, tuangalie madhabahu. Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kukushukuru kwa zaka hii ambayo imeletwa mbele zako. Tazama, ni sadaka ya shukrani. Tazama Mungu wetu, unapendezwa na moyo unaoshukuru. Tazama Bwana, mwaka wote jana Sara alitabika kwa ajili ya dada yake kwa unyonge na mapungufu na afya vile ilivyokuwa imezoroteka. Na Bwana, kupitia kwa sadaka hii Bwana amekuja kushukuru kwa uponyaji na uzima Bwana ambao umempatia dada yake. Naomba Bwana, zaka hii ambayo imeletwa ndani ya madhabahu yako Bwana isiwe ni zaka ya kawaida, bali Bwana ni zaka ambayo imepata kibali kwako. Naomba mwana wa Mungu ukaitakase, ukaibariki inapofanya kazi ndani ya madhabahu yako, ukamkumbuke mtumishi wako mahali alipo pale nyumbani, ili Bwana magonjwa yale yaliyokuwa yamemwingia ya upper na lower respiratory infection Bwana zikatoweke ndani yake, na vile anapokiri amepona Bwana kupitia kwa zaka hii akatakasike Bwana. Natamka uzima, natamka baraka juu ya msichana yule Bwana, ukamkumbuke, ukamlinde, tenganishe na magonjwa Bwana, maana sadaka unena, sadaka ufungua, utetea watu wako, na zaidi ya yote Sara ndio ametoka mfuko wake Bwana, unamjua vema Jehova, mikononi mwako na mwinua Sara pamoja na mme wake Jehova, amekuwa wa baraka ndani ya kanisa hili Bwana. Tuseme nini? Bali Bwana tunakuinua. Sante kwa maisha yake, sante kwa kibali ulichompatia Bwana kufanya kazi katika nyumba yako Bwana. Tuseme nini? Wacha zaka hii kamkumbuke pamoja na watoto wake Bwana, pamoja na mme wake na familia yake yote Bwana, mbariki aingiapo atokapo Jehova. Natamka kibali cha Bwana juu yake na baraka ulizomjalia Ibrahim, Isaac, Jacobo zikawe juu yake sasa na hata siku zote za maisha yake. Na Bwana, kama kanisa tunabarikisha sadaka hii kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante Yesu. Oh, asante Yesu. Asante sana Bwana Yesu. Asante sana Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwashukuru na kuwapongeza. Kwanza nikishukuru na kumwambia Mungu asante. Jana tulikuwa na wageni zaidi ya 100. Wale Mama Joyce alihesabu walikuwa 71 na sisi wenyewe tulikuwa 29. Hiyo ni namba ya kutosha, hatukuhesabu watoto, tulifika kama 100 na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Asante chairman wetu wa Kama kwa kutuwezesha kutuletea wageni kwa kanisa letu, na kazi ya Mungu iendelee na moto wa Mungu usizimike katika kikundi chako cha Kama. Haleluya. Kwa hivyo tuendelee na ushirikiano hiyo. Napongeza wapishi wale waliosaidiana, wale tuliofanya kazi ili kuhakikisha mahali hapa pako sawa kwa ajili ya kukaribisha wageni wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuendelee kumshukuru Mungu. Huu mwezi umekuwa na baraka kwetu kupokea idadi ya watu kama hao na kupokea ile revival tuliyokuwa nayo.
Tulikuwa na youth rally. Hizo zote ninaona ushindi kwa Bwana. Na vile kwa Punda ilivyokuwa haitabakia jinsi ilivyokuwa jana na mwaka jana. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumeambiwa wokovu umeingia katika mji huu. Wacha Yesu, bendera ya Yesu ikafanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Tunarudi kwa jumuiya. Tunaenda kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Sara alipoambiwa kwamba ana mimba katika umri ule alicheka. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli ilipofika mwakani akapokea baraka. Nasema ushirika uwe hapa kanisani, nikitengeneza hiyo roll call. Bwana Yesu asifiwe. Na nisione mtu mmoja, tukuje sote. Bwana Yesu asifiwe. Na nitatayarisha mnenaji na mtu yule ambaye atakayeongoza. Kwa hivyo hiyo saa ni saa 10 ama 11? Saa 10 tupatane hapa tuombe kwa nyumba ya Bwana. Na mkiomba muombe madhabahu, mambo yale ambayo mnaona hayaendi, basi tukapate kuyaombea, tukaweze kusema baraka za mwisho. Amani ya Mungu ipitayo ufahamu zote iwalinde mioyo yenu na nia zenu katika hali ya kumjua Bwana na kumpenda mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Na baraka ya Mungu Mwenyezi Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu na ikae nanyi daima. Amen. Enendeni kwa amani. Praise and worship. Tupate nyimbo kutoka kwenu ya kututoa, tusalimiane pale.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mbele yetu tumeweka kikombe cha chai, ubariki, utakase kwa jina la Yesu Kristo tumepata kuomba na hata kuamini.
Bwana Yesu asifiwe.